Na taarifa sawia kuhusu vijana ni katika kaunti ya Bungoma, eneo bunge la Kimilili, ambapo vijana eneo hilo wamehimizwa kutumia fursa iliyopo mitandaoni kuweza kujipatia ajira badala ya kusubiria tu ajira kutoka kwa serikali.
Various activities. Again, I'm sorry.
Hii ni kauli yake msimamizi wa baraza la vijana nchini Roy Sasaka, anayehoji kuwa amejitolea kuwahamasisha vijana kuhusu mbinu za kujinufaisha kupitia mitandao na nafasi zilizopo.
Na hii kikao ya vijana imekuwa kuangazia opportunities ambazo vijana wa Kimilili wako nazo katika innovation. Na hii imekuwa kama sensitization forum where tunasema kuna opportunities mingi katika innovation, na tunataka vijana wa Kimilili, vijana wa Bungoma wa take advantage of this opportunity. So haswa kikao cha leo ambacho kimeletwa na Konza na National Youth Council ni kuenezea zile opportunities ambazo vijana wetu wanatakana wachukue. Na tukimalizia, tumeongea pia agenda ya civic engagement ambapo tunasema vijana, kazi yetu tu si kukaa nyumbani, kazi yetu ni mbili: tujitokeze, tuwanie nafasi za siasa, na pia vijana tujitokeze tupige kura ili sauti yetu, kwa sababu sisi kama shirika la National Youth Council tunazingatia sana sauti ya vijana, ili sauti yetu kama vijana isikizwe na ienezwe.
Ni kauli iliyoungwa mkono na mmoja wa wakurugenzi wa baraza hilo Angel Mbuthia, aliyehoji kuwa ameanzisha vikao kuelimisha vijana maeneo tofauti, akisema serikali iko tayari kuhakikisha vijana wanajitegemea siku za usoni.
Well, the success of this event has come to play with in partnership with the National Youth Council and Konza Technopolis. And digital literacy is something that we need to really take it out there to young people, because our main tool, our most effective tool we use is social media. And if we are not very literate and if we are not careful with how we use it, we might send this country into the flames. We've had neighboring countries that have gone to that direction, but we really need to be careful about the platforms that we use. The literacy, even after we end the digital literacy, because even after the elections, after August 9th, then we're going to come back and start innovation hubs and all that. There is a life after August 9th, and that is what we are here to remind the young people.
Vijana katika eneo bunge la Kimilili wakiongozwa na Kelvin Mutambi wakisema mpango huo utawanufaisha pakubwa na kushukuru serikali kuingilia kati kuwasaidia.
Kukubali mwito wangu kuleta ofisi ya youth ambayo ni youth itakuwa inasaidia Kimilili, ambayo itakuwa inasaidia vijana kuchukua loni, itarahisisha baadaye waende Bungoma. Upande amesema atajaribu kuleta hub, kutakuwa na hub, innovation hub hapa Kimilili ambayo tutajenga in the next few months to come.
Because as National Youth Council, our main goal ni ku champion for youth inclusion in everything, si government peke yake, everything else. Tunataka to include my youth. Ndio maana National Youth Council tunajiita sauti ya vijana. So hii event ya leo youth wamekuwa educated on everything.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.